Serikali ya mkoa huo imefunga barabara kuu ya Mbeya Tabora kwa kipindi cha majuma mawili baada ya watu wawili kufa kwa kusombwa na maji, huku daraja la mto Lupa likivunjika na kukata mawasiliano. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Wahenga wamewahi kunena kuwa kamwe usidharau nguvu ya maji, kwani yanaweza kukudhuru. Pengine waliopoteza maisha kama wangekumbuka usemi huu, mauti yasingewakuta. Kifo chao kinadaiwa kulazimisha kuvuka maji wakati mto ukiwa umefurika.
Kwa hiyo barabara inabidi tuifunge for almost 2 weeks na watu wazunguke Mkwajuni, kwa sababu kuna utofauti wa kilomita kama 16 kutoka kule Makongolosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya na kutoka Makongolosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya kwa kupitia Mkwajuni. Kwa hiyo kinyume na hapo, manake tutaua watu hapa.
Tofauti na mtizamo huu wa kuokoa uhai wa binadamu na mali zao, bado wapo watu wanaoona serikali imewaonea.
Wa Matundasi, wa Makongolosi wote tutaishi na watoto tukisema tuzunguke kule, nako njia ni mbaya na hii ndio njia kuu.
Na kwa hii hapa sasa tunaambiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa pafungwe hii barabara, wakati nauli ilikuwa shilingi 6,000 inakwenda mpaka shilingi 30,000 na kitu. Tunafika wapi? Tutakuwa tunaonea watu wasiokuwa na hatia.
Kufuatia kufungwa kwa barabara hiyo, wakazi wa miji ya Makongorosi na maeneo ya jirani watalazimika kupitia mji wa Mkwajuni wilayani Songwe ili kufika jijini Mbeya kwa mahitaji mbalimbali. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.